Rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Waislamu, Mwenyezi Mungu ametukusanya kwa uwezo wake takriban kwa masiku haya ambayo yenye kuhesabika, na ukusanyaji wake huu kwetu ni kuonyesha namna gani Mwenyezi Mungu anataka kutufanyia vitu. Siri ya vile ambavyo anavyotaka kutufanyia iko kwake, lakini sisi jukumu letu ni kuitika wito wake, lakini na kusema yale ambayo sisi tunayoyahitaji kwake, ili Mwenyezi Mungu yeye awe mfanyaji. Waislamu wengi wamekata tamaa katika maisha. Yaani maisha tunayoishi sio maisha ambayo ayatakayo Mwenyezi Mungu. Lakini hata wewe pia utakubaliana na mimi kwamba maisha unayoishi sio yale ambayo unastahili au yanayostahili wewe kuishi. Kwa sababu chairman hapa wakati tunaingia kuna sentence ndogo tu amezungumza kutokana na maisha jinsi yalivyo yanawapelekea mpaka watu kuwaona wako tofauti. Ukiangalia namba za umri ni ndogo sana, lakini ukimwangalia yeye mwenyewe anaonekana wa zamani sana. Lakini nini kilichofanya hivi au kilichofanya hivi? Maana yake kuna kitu hapa kati, yaani mtu amedumazwa kisha akadumaa. Kwa hiyo kama hali hizi za kudumaa au kufubaa zinatokana na nini? Maana yake ni kutokana na maisha tunayoishi, sio maisha rafiki. Kwa lazima tutafute msaada, na msaada tuupati isipokuwa kwa la ilaha illa Allah. Ndugu zangu, nitumie fursa hii kusema hivi: yoyote mwenye shida, yoyote mwenye matatizo, matatizo yanaweza yakaondoka muda wowote, hata kama yatakuwa makubwa vipi. Semeni la ilaha illallah. Kuna mtu hadi amekata tamaa kabisa, mie hivi kweli hivi na hili hivi, hawa anakuja anasema kila mtu atapona kweli, hivyo anajua matatizo aliyokuwa nayo hawa hivi, wanasema ndoa yangu itakuwa vizuri hivi, anamjua huyu baba Jarufu kweli na baba Nyemvule anamjua huyu? Hapana. Yaani Mwenyezi Mungu akitaka jambo linakuwa vizuri sana. Idha arada shay'an ay yaqula lahu kun fayakun. Mwenyezi Mungu anapotaka jambo liambia, analiamrisha kuwa na jambo linakuwa. Kwa maana hiyo hakuna jambo litakalomshinda Mwenyezi Mungu. Mambo yote ni mepesi. Mungu anauliza katika Qur'ani, nyinyi mliokata tamaa, mkiambiwa kuliona jambo lako zito zito kwako, sio kwa Mwenyezi Mungu. Ukimwangalia Sharifu anaosema hivi kweli kitoto kile kweli ndio kitamaliza mambo yangu kile kitoto. Lakini ishu sio kile kitoto, ishu sio hawa mashehe. Anayemaliza matatizo ni yule ambaye mwenye uwezo, wenye kuweza, usiowezwa na chochote chenye kuwezeshwa. La ilaha illa Allah, hakuna mwingine isipokuwa yeye ndio mwenye uwezo. Sasa Mungu anauliza katika Qur'an, a antum ashaddu khalqan am samau banaha, hivi ninyi angalieni kati yenu nyinyi na mbingu, nani mwenye umbo gumu? Yani kati yenu nyie na mbingu, nani mwenye umbo gumu? A antum ashaddu khalqan am samau banaha, hivi ninyi ndio mna umbo gumu, mambo yenu mazito zaidi, au mbingu ndio gumu zaidi? Maana yake kwamba mimi na nyinyi hatuna ugumu wa kushindana na mbingu. Mbingu ziko imara, mbingu ziko sawa sawa, ambazo hatuwezi tukafananisha kwa ugumu wake. Sasa Mungu anasema hizo mbingu hizo nilizokutoleeni mfano, anasema inni aqamtu samawati bighairi amadin tarawunaha, mimi ndio niliozisimamisha hizo mbingu mnazoziona pasi na nguzo.
Mungu kaziambia simama, na mbingu zikasimama. Toka ile wasimama ziko vile vile, hazijaweka ufa na hatujaziangalia sehemu kusema ah, bwana kama kitadondoka kipande cha mbingu mbona kimekaa kieleweki? Hakuna, kilivyokuwa ndio vile vile. Mungu kakiambia kuwa na kikakaa ngumu. Vipi wewe unajitia ugumu na uko na matatizo yako Mungu hataweza kuyaondoa au hayaondoki? A antum ashadu khalqan am samau banaha. Maana yake kwamba ondoa hofu, lolote linawezekana. Lakini Mungu anasema ja'alna kulla shay'in sababa, tumejalia kila kitu kinaondoka na sababu, kila kitu kinaondoka na sababu yake. Na ndio maana ili uwe msafi, uchafu uondoke, lazima uoge. Sema ni la ilaha illallah. Uwezo kwamba dua Mwenyezi Mungu, kama unavyoona nimechafuka, na wewe unajua na unapenda usafi, maliza kabisa. Kweli Mungu ndio anaweza kila kitu, ndio amalize mpaka uchafu wako kweli. Alichofanya yeye anakufundisha kwamba huo ni uchafu, ili uondoke bishai kwa vitu viwili, chukua maji, chukua na sabuni ambayo ule uchafu utakuile sabuni itakwenda kupambana ule uchafu, utaweka vizuri, maji yanakuja kuondosha ule uchafu. Kwa ili uwe msafi lazima ipatikane sababu. Sababu nini? Maji. Sasa ukisema kwamba mimi nitaomba tu Mwenyezi Mungu hivi hivi usafi nitakuwa msafi, hiyo sio kweli. Lazima upambane, uoge, utakuwa uchafu unaondoka. Pia vile vile ili uwe na ushibe lazima upambane, ufanye kazi, ufanye biashara. Uwezo ukakaa tu kitandani, Mwenyezi Mungu kama unavyojua, anta razaq, wewe ndio mwenye kuruzuku, si unajua mimi nimechoka, sina lolote, sielewi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu mambo yasiwe mengi, maliza kabisa. Uko kitandani hivyo. Sasa kweli ndio Mwenyezi Mungu malizaji, ndio kwa sistimu hiyo, ndio kwa mfumo huo, utakuwa wewe hujamuelewa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kinachotakiwa ili upate, lazima utoke utafute kazi, ufanye biashara. Na ili uwe tajiri, basi hakikisha, jitahidi sana kupambana na biashara. Maana ukifanya research duniani, ukisikia huyu ni tajiri, sio mfanyakazi aliyoajiriwa. Katika hizi ajira zetu za kawaida hakuna tajiri mfanyakazi. Yaani ukawa unalipwa kila mwezi 300,000, kila mwezi 200,000, kwa ile ukawa tajiri mpaka utakufa uwe tajiri. Hata kama unalipa milioni huwezi kuwa tajiri. Angalia matajiri wote unaowasikia unaowajua wewe, wote ni wafanya biashara. Kama sio wafanya biashara wanakuwa ni wakulima, na kama sio wakulima wanaingia chini kwenye migodi, ndio hao. Labda kinyume na hivyo uwe mtu labda wa serikalini, ukipata ule mshahara wako pinduke upande wa pili ufanye biashara. Ndio hivyo. Kama mwajiriwa anakuwa tajiri, basi kuna kitu anafanya. Kwa hiyo sisi ili tubadilishe mambo yetu, basi lazima mambo mawili: tukaajiriwe, tupate hicho cha kupata, tuweze kula, tuweze kujenga nyumba, tuwe na magari na kuishi vizuri. La unataka kuongeza zaidi, basi hakikisha unafanya biashara. Mungu anasema wa man yattaqillah yaj'al lahu makhraja, yoyote ambaye anamuogopa Mwenyezi Mungu humjalia matokeo yake. Yaani ukiwa unatoka nyumbani, Mwenyezi Mungu anapenda na anakujalia riziki. Sasa wewe unabaki tu unakaa nyumbani, unamwachia Mungu. Mungu akitaka nitapata, hataki basi. Ndio nyumbani hivyo kweli? Hapana. Mwenyezi Mungu ajalie. Ndio maana tunamuomba Mwenyezi Mungu, Allahumma anta razzaq, ewe Mwenyezi Mungu ndio wewe mwenye kuruzuku, urzuqna rizqan wasi'a halalan tayyiba mubarakan fihi fa in kana fi samai fa anzilhu, kama riziki zetu Mungu ziko juu kwa mbinguni tuteremshie. Fa in kana fil ardi fakhrijhu, kama riziki zetu ziko chini ya ardhi tutolee. Fa in kana baida faqaribu, na kama ziko mbali Mwenyezi Mungu tuletee karibu. Kana qalilan faqdiru, na kama ziko chache hazitoshi Mwenyezi Mungu zijaze ziwe nyingi. Lakini wakati huo unaomba riziki, unatoka unakwenda kufanya kazi au unakwenda kufanya biashara, Mungu akuone una fight. Kwa hiyo kuwa fighter, fight, na Mwenyezi Mungu atakusimamia na mambo yatakwenda. Sema inshallah. Halikadhalika pia vile vile uwezi wewe ukataka mtoto kisha baadaye unalala tu ndani wewe na mwenzio, saa 3 saa 4 imeingia, huyu kichwa chake kaweka huku, huyu kichwa chake kaweka huku, mnalala. Asubuhi mnaamka.
Mnalala wiki, mnalala mwezi huko, naomba Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu tujalie watoto, sio watoto hatuna sisi, wenzetu wanao watoto, mimi nijalie hata mmoja huyo huyo. Usiku ukiingia, huyo analala huku, huyo analala huku. Miaka miwili mnaomba dua mpate watoto. Kweli ndoa ipo na Mungu yupo. Mimi nauliza, huyu mtoto wa kuomba kwa staili hiyo, je, kuna Mungu gani mwingine kinyume na huyu anayeweza kupa mtoto kwa staili hiyo? Kweli unaomba na unamwomba Mungu na unachoomba kweli mtoto, lakini umelala tu, huyu kalala kule, ukalala huku, mtoto unapataje? Kwa hiyo Mungu anajua hawa, huyu akili zake zimeingia mafuta taa na huyo mume wake wote waeleweke. Kwa hiyo ili upate mtoto unamwambia Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu sikiliza, toka tumeoana sisi tuna mwezi sasa hivi, tusha enjoy katika ndoa yetu. Sasa tunatafuta mtoto. Mwenyezi Mungu tunataka mtoto, sawa sawa. Wewe mke wangu, mtoto tunatafuta, tunatafuta. Uko tayari tutafute mtoto? Ndio. Umenielewa? Ndio. Sawa sawa. Tufunge mikanda, ifungwe. Unakula ugali wako saa 2. Tena sio ugali, ule vitu vya maana. Piga vitu vyako vya maana saa 3, saa 4. Mnapumzika saa 5, mnapiga filimbi uwanjani. Uwanjani kisha kuja kila mtu anajua kazi yake. Kama wana michezo wanajua, kila mtu anajua namba yake na anajua kazi yake. Unapiga filimbi uwanjani. Bwana, tumekubaliana mtoto, sawa sawa. Haya, hapa ni stahili tu mpaka mtoto apatikane. Umenielewa eh? Unamwambia Mwenyezi Mungu, ewe Mola wetu, uko uliko unatuona, tunatafuta mtoto, utupe mtoto. Na malaika wanasikia, Allahumma janibna shaitan wa janibi shaitan ma razaqtana. Ewe Mwenyezi Mungu, tukinge mimi na mke wangu kutokana na shaitani hapa tulipo, na umkinge na shaitani huyo tutakayemzaa. Ndio dua aliyofundisha Mtume Muhammad. Ukishamaliza vile, kazi inaanza, segele linaanza, kichika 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 kichika, saa 6, kichika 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 kichika, saa 7, kichika kichika, saa 8. Ulio kijana wewe Sharifu, kama mtu unaumwa usijifiche fiche, tumia fursa hii. Ukiambiwa kuna dawa hii, useme dawa hiyo mimi hainihusu. Hapana, wewe hujaelewa. An-ni'matu la turafu illa bizawaliha, neema ifahamiki mpaka iondoke. Wewe unaumwa na hujijui. Qulubul arifina la uyun, mioyo ya wajuzi na macho. Kwa hiyo tukikaa hapa tunajua huyu anaumwa hiki, anaumwa hiki. Ndio maana shekhe baadaye anakuja kufanya mambo mazito. Sema la ilaha illallah. Kwa hiyo unaposikia kwamba unaambiwa kuna dawa fulani, usije ukasema dawa hii ya nini? Ndio yale niliyosema. Kuna wengine Waislamu kama mambo ya dawa hawaamini, wanaamini dawa za hospitali. Hata wapo wasiokuwa Waislamu nasikia sisi hatutaki mambo hayo, sisi tunaishi tu kiroho. Una malaria kiroho, una malaria wewe, Mungu anakuja kwenye mwili. Sasa wewe tukaa peke yako tu, sema tu nipe moyo safi Bwana niingie mbinguni. Mbinguni utaingia, lakini huyu Mungu anaanza hapa. Na wewe Muislamu sasa, mimi bwana akatoa dua tu Mwenyezi Mungu ataniondoshea. Kanunue dawa, wale wadudu wa malaria hawafi kwa kulala utatu. Wale wanakufa kwa dawa. Hiyo kulala utatu ifanye nini? Ifanye kazi. Tusio wajinga namna hii. Ni kuli dai dawao. Kila ugonjwa una dawa yake. Hii miti unaoiona hii ndio inasababisha dawa. Wa min al-ashjar la ibra, na katika miti kuna mazingatio. Tuaminini, tufanye na kitafanyika. Sababu tunayo, uwezo tunao, na nia tunayo. Wallahi Mwenyezi Mungu atatusimamia. Sema inshallah.
Inshallah.
Baada ya kusema haya maneno, huyu kijana muda si mrefu sasa hivi atakuja. Maana kuna watu wengine wamekuja sasa hivi, wewe umekuta naongea sasa hawajui Sharifu nani. Sasa kuna kitu kingine limekaa anapozungumza akasema, hey, Sharifu wenyewe kumbe ndio yule, sio mie. Maana chawi linaanza. Yule ndo kimbelembele ndo Sharifu mwenyewe, ngoja nianze naye. Koma we. Uanze na nani? Mimi sio Sharifu mimi. Sasa tena pale natoka mwenyewe naongea vizuri wala tena nikitoka basi inshallah. Bwana vipi mwenzetu amekukuta yapi? Kama chizi karogwa tena. Sitaki mambo ya miso Sharifu. Nikome kabisa. Sharifu yule. Kwa kama kuna mtu anataka kujaribu sio mie huyo hapo. Pelekeni skani pale afu mtakoma. Sema la ilaha illallah. Sema la ilaha illallah. Mimi unaniona hapa. Na ukubwa niliokuwa nao, mimi bahati yangu nimemlea tu kijana toka akiwa mdogo.
Ndio nilikuwa nasimamia mambo yake toka mdogo mpaka hivi nayasimamia. Ana mambo makubwa na ana mambo sijaeleza bado, waache kwanza afanye matukio. Ana mambo makubwa. Wewe hujui, tumekwenda sisi sehemu mbalimbali katika hii dunia, tutakuelezeni siku za mbele. Ana mambo makubwa, anaheshimika, tunaheshimika. Sisi tushakwenda Uarabuni, ile Abu Dhabi, Oman, Sharjah, zile nchi za Kiimarati tumekwenda. Wewe ingia tu katika TikTok au ingia YouTube au ingia kwenye Instagram, utaona kazi zetu. Tunawahutubia Waarabu. Kwa nini Waarabu wanapita? Kuna kitu wamegundua kwa huyu mtoto. Wewe unaona kama kawaida. Mimi mwenyewe ujanja wangu hapa, wote huyu mtoto bado namheshimia. Pamoja mimi nasoma na vitu vingi kichwani, nimesoma mambo mengi, lakini bado namheshimia. Yeye ana vitu pengine alipokuwa navyo mimi sina. Ana karama pamoja mimi ninazo za kwangu, lakini Mungu akishamchagua mtu kamchagua. Kwa hiyo lazima tuheshimie licha ya ukubwa. Ndio maana hata tukikaa chini anaingia na sisi tunasimama. Sasa ole sasa, haya mnayopewa hapa yanayofanywa hapa na kijana, isije ikatokea siku nyumbani kwako kuna mwanga au mchawi, umevipata vifuta vyako ndugu yangu, na ile nyumbani unaanza kutesea watu, unaanza nao kuwamwagia mwagia watu, yatakukuta mambo, utakimbizwa wewe mpaka kile kukae sawa. Ukipata mafuta haya sio ya kwenda kutishia watu, chukua, lakini uweze kuyatumia wewe mwenyewe kwa kazi yako, na mtu asijifanye bingwa. Huyu hapo unamuona, nimalizie tu dakika zangu mbili. Tulifanya mkutano sehemu moja mbali sana. Baada ya kufanya mkutano, shehe, sio kama nyinyi watu mmekuwa sita, tunafanya mkutano mpaka kule kwenye goli lile watu wanaja, mimi nashangaa huku si mikutano inakuwaje inaitwa Rabbil Alamin. Tumefanya mkutano mkubwa kwa watu kwa Kitanzania hii. Fanya mkutano, fanya mkutano. Wakati huo mdogo mdogo, sio sasa hivi ana ndevu bado mdogo mdogo. Sio sasa hivi kidogo. Kaongezeka ongezeka kidogo, alafu Mwenyezi Mungu kamjalia naye kaoa. Sema ni kaoa. Kaoa Mwarabu, sema ni Mwarabu. Yaani mimi nilikuwa mimi nimeenda kuoa Mwarabu na yeye kaenda kuoa kama yeye, kaiga. Sasa mimi mwenyewe mweusi na mimi kwa mweusi, mimi sinde kwa mwendawazimu. Mimi mweusi hapo kuna kuoa mweusi, mwendawazimu sio mwendawazimu. Lazima na watu wanaang'ara na kuna faida. Ukioa mweupe au mweusi, hata umeme ukikatika akitembea tembea ndani kuna nuru. Uongo kweli? Sasa wewe mweusi, mweusi mnagongana, ngongo, unanigonga, wewe ndio ulikuwa unione. Kumbe wote ni black. Sio la ilaha illallah. Mtu anaweza kumuoa au ukimwambia bwana nywele hizi zitie mafuta, ah kweli kutia mafuta, ukimshika hivi kama msasa, jamani. Hapana, yule nywele zake laini, akifanya hivi mwenyewe nywele zinacheza. Raha. Tumetembea kwa Waarabu na watu wameona kwamba mtoto anavaa. Sasa sisi tumekwenda sehemu moja tukafanya mkutano, watu wengi kabisa. Sasa wakati huo mtoto mdogo mdogo kafanya mkutano. Sasa kama alivyofanya hapa, anasimama kama hivi. Akisimama kama hivi anatoa yale mafuta yake. Tena zamani ilikuwa hatari, sasa kidogo kidogo na asta asta. Anachukua yale mafuta alafu anasimamisha namna hii. Asemi chochote. Basi bwana, siku hiyo ilikuwa hatari. Watoto wengine kwa bado vile vijazaliwa zaliwa vile mnavyoviona hivi. Nilikuwa mimi watatu, kwa mimi Mazinge, Dr. Sule na mtu mmoja anaitwa Yahaya. Mpe huyo katika mihadhara yetu ya zamani. Ukiniangalia na mimi nimo kwenye hizo channel nilizokupa. Sasa kidogo mtoto tumemtanguliza. Mazinge katoka, Dr. Sule katoka na Yahaya katoka, kuna sehemu walienda kidogo, kuna mjadala kidogo. Mimi ndio nilikuwa naye na baadhi ya wenyeji wa kule. Sasa Sharifu kasimama. Kusimama hapa Sharifu anaongea maneno. Anaongea maneno, anaongea maneno, akachukua mafuta yake akasimamisha. Sasa mimi nilikaa naye karibu kwa sababu ni mdogo na ninajua vurugu zile. Kama kwa mliona anatoka mtu anakuja kumvamia yeye kwa sababu yeye mdogo, nilikuwa naye karibu. Yaani mtu akija na mgadi kidogo. Kwa sababu ile michezo kidogo ujuruni nimecheza cheza kung fu kidogo. Unabisha nini kuwepo? Wewe nifuate usiku afu geuka tutakuwa pamoja tumeno mbili hamna mhogo tatamuhogo. Wewe niangalie vipi? Sifai kwenye mambo hayo. Basi Sheikh bwana kaja, kanyanyua mafuta. Basi watu wamepumulika, wamepumulika watu wengi. Tumeshindwa mpaka ile kuwashika. Sasa kuna majini mawili, sijui mijini gani, sijui imetupiwa ile. Ndio nikajua mtoto kweli ana pawa yake na ana vitu. Mimi najua kusoma ukiyama aya chungu mzima najua. Mimi nimesimama kama hapo, ikasimama hapo. Kuna mijini miwili imekaa kama pale. Basi jini moja likatanua namna hii. Ile jini lile likatoka moja kwa moja, yani mtu ambaye anatupia mwenyewe maana nene. Basi yule mtu katoka moja kwa moja kataka kumvaa shehe. Na kiukweli kabisa umbo lake yule mwanamke na mie hatuke sana chini. Kwa sababu umbo la maana anataka kuja kumvamia shekhe, na unajua mtu akiwa na jini. Sasa hapo nilipomwona mtoto mwamba Yule alipokuja akatoa macho namna hii, kanyanyuka anakuja. Alipokuja kumvamia, alipofika kama Sharifu akachukua mkono wake akasema, akusema wewe wala kaweka mkono namna hii. Alipoweka mkono namna hii, yule mwenyewe akaanguka chini, macho ametoka. Tena kunyanyuka kumfuata anashindwa, kaweka hivi mkono hivi, umetulia. Mimi nimekaa namwangalia, kumbe mmoja lingine limekaa lingine linaniangalia mimi. Sasa mimi nikikaa nikiangalia vile anaye kuna mimi attention kidogo. Ai, dakika mbili tu. Nikajua ataenda kwa Sharifu, kanifuata mie. Nikamwangalia alipokuwa anakuja, sasa mimi tena sikumponya. Mimi sina wataba au watatu wala nini. Mimi nilikuwa naangalia kika vibaya tu. Nianze ile mambo yangu. Ina kitu gani nimekingili? Kitu kinakuja mbio mbio. Basi mimi nimekaa. Akaja kuna sasa nikaanza ngumi, nasema shehe tena bwana mpige mtu wenyewe. Na mimi nikakoma. Shaka mtulizo ule. Kabla kidole namna hii, yule anafoka. Yule akaja mbio, alipokuja ile mbio, na mimi nikaona kwa Sharifu alipofanya mimi sijaona, mimi sijaona. Nikamdoka kwa. Sasa mimi nikaona hivi hivi atakuwa ile na sauti kama mchungaji. In the name of Jesus, hallelujah. Na mimi wow. Tulia. Basi yeye alipokuja kanisikiliza bwana kama kweli yule jini yule mtu kale kale kama hapo. Watu wote wamekaa wanaangalia. Sheikh akamtuliza na mimi nilikuja akatulia. Na mimi mwamba sio mwamba. Haya we, kumbe yule hatujaelewana. Mimi sasa nilipomwona yeye katulia ningemwacha. Najifanya sasa fundi namsogelea. Wataba matatilu shayatin ala mulki Sulaiman wa makafara Sulaiman. Nikasikia nikajua ngoma inashuka, ninaongeza bwana. Wa makafara Sulaiman akashatu kafaru, natamba tena mara nanyanyuka. Basi ile nanyanyuka, kumbe leo alikuwa anachukua timing. Ile nanyanyuka namna hii, si wakaingia ufunguni, kakusanya. Ilikuwa hatari. Sasa nilipokusanya namna hii, niko kisha kusanya sawa. Nifanyeje? Na mtoto wao, hata nifanye ndo narudi nyuma. Sasa kurudi nyuma tena nakashika nifanye. Nikamfuata. Nikaona nikimfuata bwana, au nirudi nyuma, nikirudi nyuma ataniofoa. Ndio nikawa namfuata. Mtoto bwana kuja kunisaidia, anacheka. Nikamwambia shehe, uoni? Anaendelea kucheka. Basi akaja akamfuata. Alipogusa wewe, nilikuwa mwepesi, nimekwenda kukaa nyuma na maji ya baridi nimeingia agizia. Sasa maana yake unaweza ukajua vitu vikubwa. Tena Mwenyezi Mungu kajalia ndani nilivaa ile pensi ya jinsi. Hebu ningevaa mtepeto ingekuwaje siku hiyo? Lakini Mwenyezi Mungu akawa amejalia toka siku hiyo ndani navaa midude migumu. Sema ni la ilaha illallah. Kwa hiyo kazi anayofanya ni kubwa. Kwa hiyo usije ukaona mbona una mtoto kama wa mwanangu, hapana, ana mambo makubwa na ana mambo mazito. Kwa hiyo tumwaminini, tumwache afanye, tutafanikiwa. Tuseme inshallah. Baada la raha usio raha. Bado raha usio raha. Anasema raha, nyosha mikono miwili juu. Bugia namna hii. Hapo hapo nataka kila mtu amkumbatie mwenzie, mwambie nakupenda kwa ajili ya Allah, alafu mbusu. Kitu moja cha kama mara ni maji michafu. Hilo busu tena na mimi hati mvua. Jamani, kunja ngumi, kohoa, rekebisha koo, madhara uendelee usiendelee? Bado uendelee usiendelee? Akina baba mahadhara uendelee usiendelee? Hawako hawataki. Akina baba uendelee usiendelee? Wanasema uendelee. Kunja ngumi, tupige takbira tatu ifike kule stage. Kunja! Kuna mtu mmoja anakuja hivi. Tikisa, jana niliona tikisa kibisho. Jamani, kwa kwenye dini kuna ubisho eh. Tikisa barabara uonekane wewe upo. Israeli asije kakupitia. Maana bwana hiki kama hiki akieleweke, ngoja nikinyofoe kabisa. Mwambie hapa bado. Kuja, tikisa, kohoa, kohoa tena, takbir! Takbir! Sallallahu ala Muhammad. Sheikh Sharif, wala tafadhali mashkura,